Karibu sana mtu wa Mungu. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, ningeomba uweze kutazama video hii mpaka mwisho kwa sababu Mungu ana ujumbe wako kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo tuna ujumbe wetu mfupi ambao unasema thamani ya wokovu. Katika topic yetu tuna maneno mawili, ya kwanza inaitwa ni thamani na ya pili inaitwa ni wokovu. Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na neno thamani, alafu pili tutazungumzia kuhusiana na neno wokovu. Thamani ni kitu gani? Thamani ni kiasi cha uhitaji wa kitu au mtu. Hiyo hapo ni ainisho ya thamani. Tuangalie kitabu chetu cha Zaburi
116:15, neno la Mungu linasema.
Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Kwa tunakuja kuona thamani ya mtu ambaye ni wa Mungu alifariki, mauti yake au maiti yake inakuwa na thamani machoni pake kushinda dhahabu. Tuangalie Yesu Kristo alikuja kutuokoa, alituthamini ndipo akaja kutuokoa. Si kwa sababu sisi tulikuwa na matendo mazuri sana ya kumpendeza, hapana, bali alituthamini akaamua aje ateswe msalabani, aje auawe msalabani, atemee mate ili kwamba sisi tupate wokovu. Na itakuwa ni ole kwetu tusipojali wokovu ambao Yesu alikuja kutupatia. Kwa hiyo inatakiwa tuthamini wokovu ili kwamba Yesu atakapokuja aje atunyakue sote tunenaye tumlaki mawinguni. Asante. Tunaangalia thamani ni hali ya kuthamini kitu. Kwa inatubidi sisi kama watakatifu wa Mungu tuweze kuthamini wokovu ambao tumeletewa. Tuangalie kwanza kitabu chetu cha Yohana 3:16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu alitupenda sana, ikabidi aje atukomboe tuwe na uzima wa milele. Kwa hiyo itakuwa ni ole kwetu tusipojali wokovu ambao alikuja kuleta kwetu. Haya, tuangalie neno letu la pili ambalo linasema wokovu. Wokovu ni kitu gani? Wokovu ni hali ya kuokolewa, kutolewa sehemu hatarishi au sehemu ya uharibifu na kuletewa sehemu salama iliyo sehemu sahihi. Kwa hiyo wokovu ni kutolewa sehemu hatarishi, hiyo ni ainisho ya neno wokovu. Tuangalie kitabu chetu cha Zaburi
35 mstari wake wa 9, neno la Mungu linasema,
na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Kwa hiyo nafsi yangu mimi au nafsi yako wewe kama mtu wa Mungu, nafsi yako itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Ni kwa sababu Yesu alikuja kutuokoa, ndiposa nafsi yako itapata ile shauku ya kushangilia wokovu mkuu ambao ulikuja kuupewa. Tulikuwa watu wa kwenda jehanamu, tulikuwa watu wa kukandamizwa na shetani, tungekuwa shetani angeendelea kutukandamiza kila itwapo leo, lakini kwa sababu Mungu alikuja kutuokoa, hatuna tena chini ya sheria au hatuna chini tena ya matakwa ya shetani, bali tuko juu sana, tumewekewa mahali patakatifu ambapo yote ule mtakatifu atakayeshinda shida zote na anasa zote za dunia atakwenda kuketi pamoja na Bwana. Tuangalie kitabu chetu cha Waebrania 2:3. Kabla ya kusoma, tunataka tuzungumzie kwanza wokovu ambao tulipewa na Yesu Kristo. Tusipoujali au kuthamini, hatuwezi tukapona kamwe. Tuangalie kwanza kitabu chetu cha Waebrania 2:3, neno la Mungu linasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na kwa wale waliosikia. Kwa hiyo tunakuja kuona tusipojali wokovu ambao Mungu amekuja kutupatia sisi, hatuwezi tukapona, jehanamu itakuwa pamoja nasi. Kwa maana hiyo, mtu wa Mungu ambaye ananisikiliza siku ya leo, Mungu anahitaji uweze kujali wokovu. Kwa maana ukijali wokovu utaenenda njia ambazo zinastahili. Ukijali wokovu hautakwenda na anasa za dunia. Ukijali wokovu utafanya vitu vikubwa ambavyo vitampendeza Mungu na Mungu atakuwa na jivunia wewe kwa sababu unaendelea kujali wokovu. Kwa maana hiyo tusiweze kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tuweze kujali wokovu ili kwamba Yesu atakapokuja tuweze kumlaki mawinguni. Asante sana. Kama ujumbe huu umekugusa, ningeomba tafadhali like, comment na kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili kwamba wapate kubarikiwa kama jinsi ulivyobarikiwa, na Mungu aweze kubariki. Amen.